Mungu akupeleke kule ambako ulipo sasa hivi?
Haikuwa rahisi kwa sababu muziki kwanza, kwa upande wa uimbaji ni gharama. Kwa hiyo mwanamke unapomwambia bana, nimepata fedha nataka niende studio, anaweza sikuelewe kwanza, akikuangalia jinsi unavyoimba bado havieleweki, lakini wewe unajiona unaweza kuimba.
Ndio. Unajua
Kwa hiyo wewe unajiona ndani ya moyo kwamba mimi niko vile, lakini sasa akiangalia yeye anavyoviimba vinaeleweka kweli? Unajua kwa wanadamu wakati mwingine kama ueleweki, lakini Mungu anakuelewa.
Anakuelewa.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa.
Ilikuwa changamoto kubwa.
Kwa sababu unapata fedha, una nia kabisa, natamani hata nifanye video. Ndio maana leo unaweza ukashangaa nina nyimbo nyingi sana, audio zinafika hata 100 na, lakini video nimetoa chache tu kwa sababu ni safari ndefu.
Ndio. Kweli. Ndio. Kwa hiyo mama sasa hivi kama mama watoto ambaye ni shemeji yangu anasemaje sasa hivi wakati anakupa changamoto? Anasema we baba watoto, wewe unachukua tu hela unapeleka sehemu fulani fulani, watoto tunalala njaa, imekwenda imerudi, wewe unasemaje sasa? Sasa hivi mama watoto sasa hivi anapoona huduma yako inaenda anasemaje?
Yaani mama sasa hivi ndo amekuwa mhimili mkubwa wa kubeba hii huduma baada ya kuona matokeo na yeye mwenyewe kafarijika. Sasa anasema yani kwanza hata ukipitisha wiki nzima au wiki mbili hujaingia kwenye maombi ya kufunga na kulazimisha kabisa, wakati mwingine ufunge uombe. Ila hataki hata kuniona nikikaa nyumbani, natamani tu niende nikatumike.
Uende ukatumike.
Yani kwa sababu ashajua kabisa mume wangu akitumika kuna mambo yanafunguka.
Yanafunguka. Mtazamaji, yes, shalom. Bwana asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara Afrika, ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Leo niko na mdogo wangu, ndugu yangu ambaye ni wa damu kabisa, ambaye nampenda kuliko watumishi wengi katika uimbaji. Kwa hiyo leo nimepata neema ya kutembelea kufanya injili na huduma katika kijiji kimoja kinaitwa Itare, na Mungu amefanya mambo makubwa sana katika mkutano huo kupitia mtumishi wa Bwana ambaye ni mwanafunzi wangu kwa namna ya kipekee sana, na ninafurahia sana. Na siku zote mimi naweza kusema kitu kimoja, ukiwa una nia ya kumtumikia Kristo, nataka nikwambie, hata kama mazingira yawe magumu kiasi gani, ukiweka nia lazima utafikia level Mungu anayotaka uwe. Mtumishi wa Mungu amepitia changamoto nyingi sana katika safari ya kutafuta kumtumikia Kristo, lakini kwa neema ya Mungu hata sasa anamuona Mungu katika huduma yake. Watu wanapoona anaimba, hakika wanajua kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana, anamwimbia Kristo, lakini hajafikia kwenye lile kusudi analoliona leo ama lile ambalo naloona anaimba kirahisi. Amepita changamoto sana. Labda nampa neno moja tu la kusema anapokusalimia, akushauri kidogo tu wewe ambaye unakata tamaa katika nafasi ya kumtumikia Kristo kwa sababu ya changamoto nyingi. Inawezekana wewe ni mchungaji, umekata tamaa katika wito wako wa kumtumikia Mungu. Wakati umeanzisha huduma umekata tamaa kwa sababu ya dhoruba. Inawezekana ndoa imechangia kufanya huduma yako ukaiacha kabisa. Lakini pia inawezekana wewe ni mwimbaji, umekuwa na wito wa uimbaji, lakini changamoto zimekuwa kali, zimepelekea ile huduma yako ya uimbaji umeachana nayo, umeanza kitu kingine. Nini basi anaweza akakushauri mtumishi wa Bwana? Karibu mtu wa Mungu, barikiwe sana.
Amen, amen.
Ndio.
Ndio.
Nini ambacho unaweza ukamshauri, kwa sababu wewe umepitia changamoto mbalimbali, umepitia dhoruba, umepitia mapito, unaweza ukamshauri nini mtazamaji, mchungaji, mwimbaji, kwa kifupi tu?
Kwanza nipende kumsalimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Shalom, shalom. Kwa majina yangu naitwa Shadrack Paulo Mabula.
Amen.
Na mshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee kupata fursa ya kutumika, kwa sababu sikuwahi kujua kama mimi nitakuwa mtumishi, ila ni Mungu pia alifahamu kwamba nitakuwa mtumishi.
Amen. Amina.
Kikubwa tu kwenye huduma, hususan safari ya utumishi, nitazungumzia upande huu kwa sababu nimejifunza mengi kwamba Mungu anamhitaji mtu na shetani naye pia upande wa pili anamhitaji mtu. Kwa hiyo utayari wa mtu kutumika na Mungu, Mungu anaona juhudi na nia, anawekeza nguvu kwako, anaweza kukuandalia watumishi ambao watakushika mkono na kukuelekeza upite wapi ufike wapi.
Anamhitaji mtu. Ndio. Ndio. Lakini ukiwa na nia.
Ukiwa na nia huwezi kwenda, hauwezi kwenda.
Lakini kama huna nia hauwezi kufika. Aha, ndio, karibu endelea.
Nimejifunza mengi pia kwa watumishi ambao walitangulia, hususan kwenye maandiko.
Ndio.
Kila mtumishi mpaka kuitwa mtumishi kuwa na kiwango kikubwa, maanake wengine walipita majaribu makubwa. Kwa hiyo kupitia hao na mimi nikawa najitia nguvu kwamba inawezekana, kwa sababu Mungu kiufupi hapendi vinyonge, anapenda vyenye nguvu, Anapenda watu waliokomaa.
Inawezekana. Vyenye nguvu.
Kwa hiyo unapopitia magumu hutakiwi kukata tamaa, iwe safari ya huduma kama mchungaji, yani ili uwe mkubwa, yani kwenda mahali fulani. Kwa hiyo kuna mapito pia lazima yapitie.
Labda niulize swali, wewe kama mtumishi wa Mungu, changamoto gani katika huduma ambayo umewahi kuipitia ukasema hii huduma kiukweli hapa nakata tamaa, ni nini?
Changamoto nyingi tu nimepitia, lakini mimi sikuona kama ni tatizo kwamba linaweza kunikwamisha.
Ndio.
Ila nilikuwa napata kujua kwamba hii ni fursa pia, kwa hiyo naongeza nguvu ili nishinde nivuke. Ila changamoto zipo, kama hujaweka imani na ukajua kila ambacho unakitumikia, unaweza ukarudi nyuma.
Najua changamoto ya huduma kwamba ukiwa kwenye mahusiano unaanza huduma, vipi wewe wakati unaanza huduma na ndoa yako, mke wako alikuwa anakuelewa kweli wakati unamtafuta Mungu akupeleke kule ambako ulipo sasa hivi?
Haikuwa rahisi kwa sababu muziki kwanza kwa upande wa uimbaji ni gharama. Kwa hiyo mwanamke unapomwambia bana, nimepata fedha nataka niende studio, anaweza sikuelewe kwanza, akikuangalia jinsi unavyoimba bado havieleweki. Lakini wewe unajiona unaweza kuimba. Kwa hiyo wewe unajiona ndani ya moyo kwamba mimi niko vile, lakini sasa akiangalia yeye anavyoviimba vinaeleweka kweli. Unajua kwa wanadamu wakati mwingine kama ueleweki, lakini Mungu anakuelewa.
Anakuelewa.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa.
Ilikuwa changamoto kubwa.
Kwa sababu unapata fedha, una nia kabisa, natamani hata nifanye video. Ndio maana leo unaweza ukashangaa nina nyimbo nyingi sana audio zinafika hata 100 na lakini video nimetoa chache tu kwa sababu ni safari ndefu.
kweli Kwa hiyo mama sasa hivi kama mama watoto ambaye ni shemeji yangu anasemaje sasa hivi wakati anakupa changamoto? Anasema we baba watoto, wewe unachukua tu hela unapeleka sehemu fulani fulani, watoto tunalala njaa, imekwenda imerudi, wewe unasemaje sasa? Sasa hivi mama watoto sasa hivi anapoona huduma yako inaenda anasemaje?
Yaani mama sasa hivi ndo amekuwa mhimili mkubwa wa kubeba hii huduma baada ya kuona matokeo na yeye mwenyewe kafarijika. Sasa anasema yani kwanza hata ukipitisha wiki nzima au wiki mbili hujaingia kwenye maombi ya kufunga na kulazimisha kabisa, wakati mwingine ufunge uombe. Ila hataki hata kuniona nikikaa nyumbani, natamani tu niende nikatumike.
Uende ukatumike.
Kwa sababu ashajua kabisa mume wangu akitumika kuna mambo yanafunguka.
Yanafunguka. Mtazamaji, unaona jinsi ambavyo huduma zinavyokuwa ngumu wakati Mungu anakuita, kuna kuwepo na ugumu mkubwa. Moja ya changamoto ya utumishi pale ambapo unaitwa ukiwa na familia, kuna kuwepo na changamoto sana katika watu wawili. Kumbuka wito unapoitwa wewe mwanaume au mwanamke, Mungu ameweka wito kwako. Kumbuka wito ulioko ndani yako sio wito ulioko ndani ya mume wako. Wito ulioko ndani ya mume wako sio wito ambao uko ndani ya mke wako. Kwa hiyo kila mmoja katika ya mwili mmoja kuna kuwepo na mvutano kidogo. Kila mmoja haelewi wito wa mwenzake. Sasa mpaka mkastati kukaa kuelewana kwamba mume wangu ana wito fulani, lazima ni usapoti. Mke wangu ana wito fulani, lazima ni usapoti. Hapo kuna kuwepo na changamoto, na kuna ndoa katika utumishi zinasuasua kwa sababu ya wito katika matabaka mawili. Sasa watu wengi wamefikia katika nafasi wamesepaleti kwa sababu ya wito. Kwa hiyo mimi ni shauri tu kwamba unapopitia hizo pilikapilika, ninaomba uelewe kwamba ni safari ya kuelekea kutimiliza makusudi ya Mungu. Usije ukakata tamaa kwa sababu ya changamoto mtakazozipitia. Leo huyu mtumishi amekuwa ni mtumishi ambaye anabariki watu wengi, lakini haikuwa rahisi. Lakini mke wake alikuwa kama ni jaribu. Anamwambia wewe mwanaume gani unatuacha sisi hatuna pesa, unatuacha sisi unapeleka pesa zote studio. Sasa studio ukifika pale wanaomba 200,000. Sasa kule mwanamke hata 10,000 hana, lakini umepeleka studio. Moyo una shauku ya kumtumikia Kristo. Kwa mwanamke anakuwa mkali. Sasa mwisho wa siku hapa Shadrack ambaye ni Paul Mabura anazungumza mke wake leo, anamwambia omba, funga, na ndiye anayebeba huduma anafunga, kwa sababu tayari Mungu ameuona uvumilivu wake na yeye amevumilia na Mungu amemuinua. Vumilia ili kusudi ufanane kama mtumishi wa Mungu anayewabariki watu. Unawashauri nini sasa watu hawa?
Na shauri tu kwamba kila mmoja aliko chini ya jua hapa chini ya dunia amebeba kusudi la Mungu. Inategemewa tu kwamba ujitambue wewe ni nani na unatakiwa kukaa sehemu gani ili kutimiza kusudi la Mungu. Na ukijua hilo hautakubali kukatishwa tamaa.
Hautakubali kukatishwa tamaa.
Kwa sababu kukatishwa tamaa kupo. Mtu anaweza kukatisha tamaa pengine kwenye engo, pengine wewe mwimbaji ukaambiwa hauimbi vizuri, hauna sauti nzuri, kama ni mhubiri watu hawakuelewi. Kikubwa tu inatakiwa umwangalie Kristo ambaye ameweka kitu ndani yako kwamba kila siku wewe unatamani kujifunza, kwa sababu kila siku unapojifunza Unazidi kuelewa na kupanua ufahamu.
Akili yako.
Kikubwa tu pasi kukata tamaa, kwa sababu aliyeweka mzigo ndani yako ni Mungu, na anajua atafanya fanya vipi mpaka kufika ambako unaelekea.
Takiwa kukata tamaa.
Na siku zote ukikubali kujifunza, lazima maarifa yaongezeke.
Maarifa yaongezeke.
Kwa hiyo mtu hapasi kukata tamaa popote pale ambapo Mungu amekuweka, tumika.
Ndio.
Kama wewe ni mtoaji, watu watakusema siku huyu anajipa, wewe tumika, kwa sababu ndo kusudi ambalo ameweka Mungu. Na kama wewe ni mwimbaji, haupasi kukata tamaa. Hata mtu angekwambia nyimbo mbaya, wewe simama, songa mbele mwangu.
Swali langu la mwisho juu ya kwa nini ndoa za wachungaji na ndoa za waimbaji zinaharibika, wewe kwa nini unaendelea? Wewe umefanya nini ndoa yako imedumu, ina miaka mingi sasa hivi, na ninasikia kwamba tayari una watoto watano kabisa hapo ulipo. Wewe kwa nini ndoa yako imedumu na wakati huduma yako inatembea kabisa?
Sasa hapo kwa Kifupi kabisa kwamba ndoa wengi wanasema ni kupendana, si ndio?
Kifupi kabisa.
Lakini mimi nasema labda inaweza kawa swali zaidi kwa wengi kwamba mimi naweza kusema leo kwa ufahamu wangu mimi ndoa ni kuvumiliana.
Ndoa ni kuvumiliana.
Kwa sababu unapovumilia kila siku mwenzako anaweza kawa na tabia mpya. Wewe utakuwa umvumilia kama mlivyokuwa kiapo madhabahuni. Ikifikia hatua unasema kwamba mimi nimeshindwa, maana yake sasa hukumpenda.
Okay.
Lakini kikubwa kwa sababu sisi wote tumetoka nyumba tofauti, tunakutana ndani, tunaanzisha maisha. Kwa hiyo inatakiwa mwenzako kila siku uone hata kama ana dosari, umvumilie.
Ndio. Ndio. Umvumilie.
Kwa sababu na wewe kuna siku utakuwa na dosari, lazima uvumilie.
Mvumilie.
Sio tatizo dogo tu umevimbiana mara ngumi.
Unamtandika ngumi.
Yani ifikia hatua kwamba mtoke kwenye ndoa sasa muishi kama marafiki. Mkiishi kama marafiki, hata mwenzako akikwaruza kidogo hawezi kuchukua nusu saa, umeshaachilia. Sasa wanandoa wengine wananunia na mpaka kesho kutwa. Hiyo Na shetani anachukia ndoa.
Kesho kutwa.
Hilo sasa wengi wamejisahau. Unapokuwa kwenye ndoa, shetani anachukia ndoa na anaamini akiharibu ndoa kizazi kimeharibikiwa, watoto watakaozaliwa maana yake ni majanga. Hawatakuwa na utulivu. Leo angalia watoto ambao wamelelewa na baba pengine peke yao au mama peke yao, ni shida.
Ndio.
Lakini shetani anapambana nini sasa? Ili avuruge ndoa, kusiwepo na ibada ya kumwabudu Mungu kwa usahihi. Kwa hiyo kama utampenda Mungu, huna sababu ya kutokumvumilia mmeo au mke wako, kwa sababu lazima muangalie Kristo, kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa nini?
Wa ndoa.
Wa ndoa.
Swali langu la mwisho Bwana Shadrack, tunaongelewa hapa na waimbaji na wachungaji, maana swala la ndoa linasumbua kwa watumishi wa Mungu.
Ndio.
Sawa, sasa nataka kukuuliza swali kwamba ina maana hawa hizi ndoa zinazovunjika za watumishi wa Mungu pamoja na wachungaji, waimbaji pamoja na wachungaji, ina maana wamekosa uvumilivu kama kwa lugha yako unavyosema?
Uvumilivu wanaweza kawa nao, labda nirudi upande wa Kristo kwamba wao wanasema ni wachungaji na ni waimbaji na wanamjua Mungu vizuri, lakini Mungu anasemaje kuhusu habari ya ndoa?
Ndio.
Anachukia kuachana. Sasa kama kweli wewe sasa mke ndo atakuwa sababu wewe usifike mbinguni mpaka ufikie hatua ya kukata cheni, imekula kwako, kwa sababu lazima sasa wewe mke ufanane naye, yaani kwa mazingira yote ufanane naye. Hakuna sababu kabisa ya kuachana, kwa sababu ukiachana unasemaje unampenda Mungu sasa wakati huyu umeshindwa kumpenda? Maanake mwanzo wa kuachana, maanake sasa tayari mmeshachukiana, inabidi muachane.
Sasa swali langu Bwana Shadrack, kuna mchungaji mmoja anasema hapa, bwana huyu mwanamke ndio chanzo, yani anasababisha mimi changamoto anazonipa, anasababisha mimi nisije kuona uzima wa milele. Vipi sasa wewe mtumishi wa Mungu kweli, kama huyu mchungaji anayesema au mwimbaji anasema, yani kupitia huyu mwanamke au huyu mwanaume, yani huyu ndio chanzo, yani anavyonisimamia huku mbele, mambo yanayoendelea hayuko kwenye stresses, yani kwenye mfumo wa kunipeleka kwenda kwenye kusudi la kimungu, kwamba huyu ndio anakuwa mchango, yani mchango wa kunipeleka mimi niingie jehanamu. Unasemaje kwa hilo mtumishi? Amwache ama afanye nini?
Asimwache. Labda ninukuu mstari mmoja pale Yesu alipomwambia Petro, rudi nyuma shetani.
Rudi nyuma shetani.
Hakumuona Petro, yeye aliona nyuma nini kuna shetani. Kwa hiyo wakati mwingine mchungaji, usijisahau sana kwenye huduma, kwa sababu unapolipua mapepo lazima shetani naye atafute mlango wa kukupiga wewe. Anaweza akamtumia mke akaibadilisha tu akili ili kukuangalia. Lazima sasa usimwangalie mke, shughulikie hiyo roho
Shughulikie
itandike hiyo roho, itakaa sawa tu. Kwa sababu huyo mke umepewa na Mungu, na Mungu lazima akuangalie kwa kile unachokifanya. Huyu mwanangu ananitumikia vizuri, sasa kwa nini ndoa iwe mgogoro? Tandike hiyo roho, imtoke yule mwanamke, alafu maisha yaendelee.
Maisha yaendelee. Mtazamaji, Bwana Shadrack hapa ameendelea kutupa maneno mazuri.
Kumbuka kwamba ni mwanafunzi wangu wa uimbaji pia katika suala la kiroho. Ninaona amepanuka kiukweli na amekuwa kiroho. Kwa hiyo mimi natamani kusema tu kitu kimoja, ametoa ushauri sana kwa sekta zote mbili katika mtu anayetamani kumtumikia Kristo kwa namna moja ama nyingine. Katika ndoa pia lazima kuna changamoto unapoianza huduma, na katika ndoa kuna kuwepo na uvumilivu. Yeye anazungumza kwa watu wanandoa kawaida, ndoa zimevunjika na ndoa imekuwa ni sehemu ya kitovu cha shetani kupasua watu kwenye ndoa wasiweze kuona uzima wa milele. Lakini ushauri wa mtumishi wa Mungu umekuwa ni wa kipekee kwamba Kristo alituvumilia, na kwa sababu yeye anatuvumilia kila siku na sisi ametuweka katika ndoa, lazima tuwe na uvumilivu. Mtazamaji unayetazama hapo, labda nirudishe tu swali moja la mwisho tunapomalizana na Bwana Shadrack. Neno langu la pekee sana ambalo nataka nimuulize litakuwa linaweza kukusaidia pia hata wewe mwenyewe. Sasa Bwana Shadrack, mimi nataka kuuliza tena swali jingine ambalo kuna watazamaji hapa wanatutazama. Kumekuwepo na imani kadha wa kadha zinaibuka kwamba Mungu wakati anamuumba mwanadamu, mmenielewa vizuri, aliumba mwanamke na mwanaume, umeelewa vizuri, lakini akampatia mke wake ambaye ni Hawa, alikuwa ni mke mmoja. Vipi kuhusiana na baba zetu wale wa zamani katika Biblia, umenielewa vizuri, wakina Ibrahim, umenielewa vizuri, walikuwa na wake wengi, na tunaona imani zinazidi kuinuka, zinasema kwamba Wakristo wameelewa vibaya Mungu wa kusema mwanaume awe na mwanamke mmoja, kwa sababu wanawake duniani takwimu inaonyesha ni wachache. Kwa hiyo kama tukikaa na wanawake mwanamke mmoja, tutakuwa tumeenda kinyume na mababu zetu. Vipi wewe hii imani unaizungumziaje katika Biblia? Je, kweli Mungu ameumba mwanaume awe na wanawake wengi kwenye maisha na anaweza kuoa wanawake wanaotaka ili mradi amewaoa? Wewe hili unalizungumziaje? Kwa sababu ndo limekuwa ni janga la ulimwengu kwenye Ukristo sasa hivi.
Hao wanajaribu kutolea mifano kwa watumishi wa Mungu kama ulivyosema kwenye Biblia.
Ndio.
Wale pale nafikiri hawakuwa na lengo kama lile Mungu alikusudia, kwa sababu mfano mzuri Mungu aliutoa kwenye bustani ya Edeni alipomuumba baba yetu Adamu pamoja na Hawa, si ndio? Ni peke yake. Na tukienda mbele sana, kuna andiko niliwahi kusema kwamba kusoma linasema kwamba mwanamume ataacha wazazi wake ataambatana na mkewe. Haikuandika ataambatana wakewe, si ndio? Yaani hiyo peke yake inatoka sha kuwa jibu, yani mkewe Mmoja.
ni mmoja.
Ndio lengo la Mungu ni mmoja. Sasa haya mengine ni matakwa ya wanadamu na matamanio yao wenyewe. Unaona?
Okay.
Lakini Mungu anataka na aliona kabisa mtu mmoja akimwoa mmoja inatosha. Kwa sababu gani? Uwezo kagawa upendo mara mbili.
Labda twende hapa, kuna maaskofu maana hili swala liko hapa. Hebu tuombe askofu. Maaskofu bwana, njooni bwana hapa. Hiki kitu hiki mimi nataka kidogo mimi nataka kitu askofu hapa, nina maaskofu leo, bahati nzuri hili swali nataka sogeeni hapa maaskofu hapa tujaribu kujadili. Sogea tu hapa askofu hapa. Askofu, sogea tu hapa na wewe askofu hapa. Sasa mtazamaji, kwa swali hili nimeona niulize, bahati nzuri walikuwa wanapita maaskofu hapa, na hawa ni maaskofu kabisa ambao ukiangalia hata marika yao wamekuwa muda mrefu katika hii imani. Wengine hapa mimi mwenyewe nimewakuta katika imani. Kwa hiyo nataka kuuliza hivi wazee wangu ambao Mungu amewapa neema ya kujua siri ya Mungu juu ya kusudi lake kwenye ulimwengu huu. Biblia inajaribu kueleza kwamba Sulemani alikuwa na wake wengi, si ndio? Lakini tunaona pia babu zetu Sara, wakina Ibrahim pale, umeelewa vizuri, walikuwa na wake wengi, walikuwa na wake kadha wa kadha. Inajaribu Biblia kuelezea hivyo. Sasa dunia ya leo imeendelea kuzungumza kwamba Wakristo wamekosea kuelewa kwamba Mungu hakuwa na kusudio mwanaume kuoa mwanamke mmoja kwa sababu ya wanawake kuwa wengi duniani. Sasa nauliza kama maaskofu, hii imani ni kweli ama sisi tumeelewa vibaya kupitia mamishonari na mapokeo? Ninyi kwenu kama maaskofu mnalizungumziaje hili swala la kuwa mwanamume wa Kikristo awe na mke mmoja? Labda nikianza kwako na askofu hapa. Ndio, labda uanze ujitambulishe jina, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Josta Mandalas Mwambamba.
Ndio.
Askofu wa jimbo la Mbeya.
Ndio.
Habari ya kuoa wake wengi Maandiko yanakataa hata kama mababu zetu walioa. Biblia inasema kwamba Mungu aliwaacha waende kama wanavyotaka wao, kwa kuwa hawakumsikiliza Mungu vile alivyowaagiza. Na pia ikawa ni kama neema kuwatumia kule, kwa sababu alijua na mtuma Kristo baadaye ili ndiye aje alete ukweli, kwa kuwa hawakusikia ile sauti. Kwa hiyo akaamua alete kwanza Yesu mwenyewe, na hapo neema iliwafanya Mungu aendelee kuwatumia. Lakini alipokuja Yesu akaja akathibitisha kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 3, kianzia hapo na ukaendelea mbele, utakuta kwamba Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume wawe pamoja, waishi mtu mume na mtu mke.
Mtazamaji unasikiliza hapo, hebu rudia tena hapo mtazamaji, mtumishi wa Bwana ili akuelewe kidogo. Kuna vita sasa hivi kwenye Ukristo juu ya mwanamume kuwa na mke mmoja. Hii sasa ni imani, maaskofu wanapanda makanisa yanayosemekana kwamba lazima tuwe na wake wengi.